Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad shajarati al-asli an-nuraniya wa lam'ati al-qabdati ar-rahmaniyya wa afdali al-khaliqati al-insaniyya wa ashrafi surati al-jismaniyya wa ma'dini al-asrar ar-rabbaniyya wa khazain al-ulum al-istifa'iyya صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Sasa tunaanza kidogo kuingia katika somo letu. Kama ilivyokuwa masomo mengine, tutapata fursa ya kuona je, huku kurithi kuna namna gani au ndo namna moja tu? Kuna anwai tofauti au ndo namna moja tu? Tutaona na inshallah tutaona je, asbabi ni sababu zipi zinazopelekea baina ya watu wawili maiti na hawa waliobakia kurithiana, na kwa nini mwingine anakosa. Alafu vile vile tutagusia je, kuna masharti yoyote? Alafu vile vile tutaona je, kuna nguzo arkani katika kurithi kama ilivyokuwa katika ibada nyingine, sala na kwingineko. Tutapata fursa inshallah kuona hayo kwa ufupi inshallah, japo matayasar. Walillahi alhamd. Sasa ni karibisha mwanafunzi Fatima atuelezee namna au anwa'i al-irthi, kuna aina ngapi za kurithi? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatuma Yahya Jabir, natokea Madrasa Sururi Islamia. Mimi nitataja aina za kurithi. Aina za kurithi ni aina mbili kuu, ambaye ni faraidh, sehemu, na taaswibe, kinachobaki. Faraidh ni sehemu ambazo kurithiwa katika sehemu, yani robo, nusu, thuluthi mbili, thuluthi moja na suduth na thumuni. Ukiachana aina hizo mbili za kurithi, kuna aina ndogo ambazo ni tatu, ambaye ni irthi birrahim, al-irthi birradi na al-irthi bin auli.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Jina langu naitwa Kasim Hamad, ni mwanafunzi kutoka Madrasati Nuri Ukutani. Katika wakati huu nitaelezea sababu za kurithi ama sababu za kupatikanwa kwa mirathi. Asbab maana yake istilahan ma yalzamu min wujudihi alwujud wa min adamihi aladam, ni lile jambo ambalo kuwepo kwake kutapelekea kupatikana jambo fulani na kukosekana kwake litapelekea kukosekana hilo jambo fulani. Kwa mnasaba wa somo letu hili la alfaraidh, tukizungumzia sababu ni zile ambazo zitapelekea kuwepo jambo hilo baina ya mtu na mtu mwingine watarithiana, na kukosekana kwa jambo hilo watu wawili hao hawatorithiana. Na sababu hizi ni kama alivyoeleza al-Imamu Rahbi katika manzuma yake, anasema asbabul mirathi alwara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa walaun wa nasab ma ba'dahunna lilmawarithi sabab. Sababu za kurithiana baina ya mtu na mtu ziko tatu, na ukitoa sababu hizo hakuna sababu nyingine ya mmoja kumrithi mtu mwingine. Na sababu ya kwanza ni nasab. Na nasabu kwa ufupi sana maana yake ni alqaraba, ni ule uhusiano wa yule aliyefariki na wale alioacha. Na tunapozungumzia nasab hii tunazungumzia zaidi katika masala ya kizazi ambayo Yamegawika pia katika sehemu tatu: kuna furu', kuna usul, kuna na alhawashi. Tukizungumzia furu' ni wale ambao amewazaa ama wanaohusiana na yule aliyefariki katika kizazi kwa kuwazaa yeye mwenyewe, ambayo hii inahusisha ibn, ibnul ibni wa in nazalu, mtoto, mtoto wa mtoto wake na kuteremka chini. Lakini pia kuna usul ambao hawa pia wanahusiana naye katika kizazi, lakini kwa kumzaa yeye, ambao wanaingia abu, abul abu wa in ala bimahdhi dhukur, baba, babu na kuendelea juu kwa upande wa kuumeni. Lakini pia katika hiyo hiyo nasab kuna alhawashi, ambapo hapa wanaingia wale ndugu wakiwemo ikhwatu shaqiqa, ikhwatu liab, ikhwatu lium, ndugu wale wa baba mmoja mama mmoja, ama upande wa baba upande wa mama, wanaingia na maami, wanaingia na watoto wa maami kwa upande wa kuumeni. Kwa hiyo nasab ni sababu moja ya kuwafanya watu wawili warithiane. Lakini jambo la pili ni nikah, ambayo kinazingatiwa hapa ni ile nikah sahihi iliyofuata misingi na sheria za dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo nikah nayo ni sababu ambayo inapelekea watu wawili kurithiana. Na suala hili la ndoa, hata kama wale walioana baada ya kuoana hapajapatikana lile suala la wate, yani kuingiliana baina ya mume na mke, ikatokezea mume au mke amefariki, haiwi kizuizi cha kumzuia asirithi, bali kile kitendo cha kwamba amefunga ndoa iliyokuwa sahihi kisheria ya dini yetu ya Uislamu, basi itapelekea warithiane. Lakini pia katika suala hilo hilo la ndoa yanaingia masala ya talaka. Huenda mume na mke wakaachana talaka moja, wakaachana talaka mbili, kwa wakati ambao yule mke anakuwa yupo katika eda, basi bado ikitokezea mume wake amefariki, yule mke anaweza akamrithi yule mume, ila baada ya kukamilika kipindi kile cha eda, hapo itakuwa hawezi kumrithi tena. Kwa maana hiyo, bado katika kile kipindi cha eda inahesabika ile ndoa bado ipo na inaweza ikawa ni sababu ya kumrithi. Lakini pia katika sababu nyingine ya kurithiana ni alwala, ni mtu kummiliki mtu, ambapo kwa lugha rahisi tunasema suala la utumwa, jambo ambalo kwa sasa halipo, lakini kwa kipindi hicho lilipokuwepo lilikuwa likitumika ya kwamba yule bwana anaweza akamrithi yule mtu aliyemwacha huru, ikiwa tu yule aliyeachwa huru hana aswaba bin nasabi. Kwa hiyo huyu mtu aliyeacha huru ama huyu bwana, yeye atamrithi yule na atamrithi kama ni aswaba bisababi, na sababu kubwa ni hii ya kumwacha huru. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Biidhnillahi wa tawfiqihi, tutaendelea katika sharti za kurithi. Katika somo la mirathi kuna sharti ambazo zinampelekea mtu kurithi. Kabla ya kuzijua sharti hizo, kwanza tujue nini maana sharti kilugha. Ashartu lughatan, anasema alalama, ni alama au dalili, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, faqad jaa ashratuha, basi imekuja alama zake. Alipokuwa akizungumzia ahwali za siku ya Kiyama akasema faqad jaa ashratuha, basi miongoni mwa dalili zake zishakuja. Vile vile wastilahan, na kisheria kabisa anasema ma yalzamu min adamihi aladam, ni jambo ambalo linalazimisha kukosekana kwake, kukosekana kurithi. Yani endapo litakosekana jambo hilo, na mirathi vile vile haitatekelezwa. Wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu, wala hailazimishi kupatikana kwake, kupatikana kwa ile mirathi wala kukosekana kwa ile mirathi. Tukiingia katika sharti za mirathi, sharti za mirathi ziko tatu. Ya kwanza tahaququ mautu almuwarith, ni kuhakikisha kifo cha yule anayerithiwa.
Manake watu wanatakiwa wahakikishe kwamba yule anayetakiwa kurithiwa amekufa kweli, na jambo hili linakuwa biahadi amraini, kwa moja ya mambo mawili. Jambo la mwanzo anasema bimushahadatin, kwa kuwa na ushuhuda, manake umeshuhudia kifo cha yule mtu, au shahadatu adlin, au ushuhuda wa mtu mwadilifu, manake amekuja mtu mwadilifu ameleta habari za kifo cha yule bwana, basi hapa ni moja ya sababu ambayo tunaweza kuhakikisha umauti wake mtu huyu anatakiwa kurithiwa. Na vile vile au biilhaqati bil amwati bihukmi alhakim, au kutangaziwa kifo kwa hukumu ya yule hakim. Manake mathalan kuna baadhi ya mambo ambayo yanapelekea pengine katika masala ya Kiislamu ya rududi zile za kisheria, mathalan mtu amezini hali ya kuwa ni muhsin, huyo ameoa, basi anatakiwa apigwe mawe mpaka afe na mambo mengineyo kama hayo. Endapo kazi atatangaza kwamba huyo anatakiwa kuuliwa na ikathibitika kwamba kweli amekufa, basi huyo atatakiwa arithiwe. Wa shartu thani, na sharti ya pili, tahaququ hayatul warithi, ni kuhakikisha uhai wa wale wenye kurithi, inda mauti almuwarithi, wakati wa kifo cha yule mwenye kurithiwa. Anapokufa yule anayetakiwa kurithiwa, wale wanaotakiwa kurithi vile vile wanatakiwa kuhakikiwa umauti wao, uhai wao, kwamba hawa watu wako hai. Ikiwa wako hai, basi mirathi hiyo itakwenda kwao na itakamilishwa kama inavyotakiwa. Na jambo la tatu anasema alilmu bimuqtadha alirth, ni kule kujua namna gani ile mirathi inatakiwa ifanywe. Maana yake ndo kama alivyosema shekhe hapa katika klipu zilizopita kwamba watu wanatakiwa kuwa na elimu ya suala hili la mirathi. Maana yake yule anayegawa mirathi anatakiwa ajue ni nani anastahiki mirathi, kwa hali zipi na kwa kiwango kipi anatakiwa mtu huyo arithi. Wallahu alam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Thabit Abdullah Billah, natokea darsa Madrasa Surur Islami. Kwa kuendelea kidogo, nazungumzia kuhusiana na arkan al-irth, yani nguzo zinazosababisha kuwepo kwa mirathi au kutokea kwa mirathi. Kwa kufahamu kidogo arkan, nini maana arkan? Tunasema kwamba huwa ma yalzamu min adamihi adam wa yalzamu min wujudihi wujud, yani ni lile jambo ambalo linalazimisha kuwepo kwake, kuwepo kwa hiyo ibada yenyewe na kutokuwepo kwake, ambayo inapelekea na hiyo ibada yenyewe kutokuwepo. Sasa tukija katika mirathi, tukizungumzia kuhusiana na nguzo, zipo nguzo kuu tatu tu, ambazo ya kwanza kwa kuanzia anasema almuwarith, yani kuwepo kwa yule mtu, yani almuwarith, kuwepo kwa yule anayerithiwa, yani yule maiti. Tumempata mtu kafariki, yule ndo tunamuita almuwarith, mtu ambaye anayerithiwa. Na nguzo ya pili tutaenda yani nguzo ya pili katika mirathi ambayo hii tunazungumzia ile almuwarith, alwarith, yani wale watu ambao wanaenda kumrithi yule maiti. Tumempata mtu kafariki, sasa wale watu ambao ahli zake walokuwepo huku, wale ndo tunaita alwarith, ambao watu wanakuja kumrithi yule maiti. Na nguzo ya mwisho ya tatu, alhaqu almawruth almirath, yani kuwepo kwa ile mali au kile kinachorithiwa, kwa mfano nyumba ama gari, chochote kile ambacho marehemu alichokiacha kwa wale ambao wanamrithi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila, sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Haya, sasa tukifunga halaka hii ya mirathi, tulielezewa namna au anwa'ul irthi. Urithi tumeona kuna sampuli Kuu mbili, naweza kurithi kwa mafungu na ndani yake kuna sampuli tatu nne tofauti. Alafu na kuna kurithi kinachobakia, nasema kurithi kwa tasib au kwa asaba. Kurithi kwa mafungu inaweza ikawa umerithi fardhi, fungu lile ambalo kwamba kapangiwa mrithi akachukua kenda zake, au inaweza kuwa karithi biradi, kishachukua fungu lakini kuna kilichobakia akarejeshewa tena akapewa ziada. Au iko kurithi birahim, unarithi wale ambao kwamba hawamo katika listi ya kurithi, wajomba, mama wadogo na wengineo, wao hawamo katika listi ya mirathi, ambao tutakuja kuona idadi au listi ya wale wanaostahiki kurithi. Ina idadi watu maalum, sio kila mtu tu. Labda mwalimu anasomesha vizuri, ukaona na yeye bora nimpangie fungu lake katika mirathi, hiyo pia haiwezekani. Idadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha wataja hawa ndio wanaostahiki kupata mirathi. Alafu kuna kurithi bila aul. Kurithi bila aul pia ni moja katika sampuli za kurithi kwa mafungu. Ile asili ya masala, je, mali hii tuigawe mafungu mangapi? Ukishakugawa unaona mbona mafungu idadi ya kila anachokipata ukijumlisha inazidi ile idadi ya mafungu, inabidi hapo sasa inabidi mafungu idadi yake iongezeke. Lakini ni sampuli, tutakuja kuona mifano katika calculation huko mbele. Alafu tumeona shurut. Shurut ni jambo ambalo kwamba linatakiwa lije kabla ya kitendo chenyewe. Kwa mfano sharti za sala, uepukane na hadathi kubwa, uepukane na hadathi ndogo kabla ya kutaka kuswali. Ujistiri kabla ya kutaka kuswali, uelekee kibla kabla ya kutaka kuswali, ujue je, wakati wa swala sasa hivi ushaingia, uwe na yakini ndio uswali. Zile ni sharti zinakuja kabla ya kitendo chenyewe. Na mirathi ndio hivyo hivyo, kabla ya kutaka kurithi lazima kwanza ufanye nini? Ujue huyu tunayetaka kumrithi kisha kufa, mauti yake yashathibitishwa, aidha kwa kuthibitishwa au kwa hukumu kwamba kadhi mtu kapotea, kenda kuvua hajarudi, basi tena kadhi mwenyewe akatoa hukumu, tunachukulia huyu mtu kishafanya nini, kisha fariki, tena mtasoma hitma na mengineyo, na mali yake pia itafanya nini, itarithiwa. Mkewe atakaa eda ya kufiwa, alafu ataolewa. Ikitokezea karudi baadaye, masala mengine, lakini tunaweza ikawa ni kwa kukadiria, na sio kila mtu anakadiria mkadiria nyumbani. Lazima kadhi ndo atakate hukumu kwamba huyu mtu sasa tunakadiria ameshafanya nini, tunahukumu kisha fariki. Sawa sawa. Ala vile vile hawa wanaotaka kuurithi hii mali iliyoachwa na marehemu ambayo inaitwa tarika, je, wao wako hai? Isije kuwa kuna watu hewa. Sasa hivi tunayo matatizo hayo, eh? Hata wizara, maana yake mtu anasikia wizara ya elimu inawafanya kazi hewa. Kuna watu wanapokea mishahara lakini haya majina mbona hawa sio hawajasajiliwa kuwa ni wafanyakazi wa wizara hii. Kwa hiyo ni wajibu sasa, Uislamu angalia ulivyopangika, mstaarabu mzuri sana. Lazima tutizame, tuhakikishe hawa wanaostahili kurithi wako hai. Kwa nini? Ikitokezea mtu na babake wamekufa katika ajali moja na hatujui nani alikufa mwanzo, hawarithiani. Ikitokezea watu wawili wamefariki wakati mmoja na hatujui nani amekufa kabla mwingine, hawarithiani. Wanazuoni anatueleza hivi. Kwa hiyo kujua, hata ikiwa wewe ni kwa mfano polisi umekwenda kuvamia nyumba ya majambazi, ujambazi wao ni kitu mbali, na wakishakufa wale kama mpigwa risasi, kurithiwa ni jambo jingine. Sio kwamba jambazi ndio arithiwe, atarithiwa. Kwa hiyo zile silaha zile unatakiwa ujue baina ya baba, mfano wote wawili ni majambazi, baba na mtoto wake, na polisi mmeingia mkawaua. Polisi kule kujua nani aliuliwa mwanzo, Ile ni muhimu sana kwa polisi kujua. Kwa hiyo ni elimu ya mirathi, viongozi kama hao au wale paramedic wanaofanya kazi ya kwenda kufanya emergency service, ambulance na vitu vingine, gari za wagonjwa zile imeitwa nyumbani, julikane kweli kulikuwa kuliingia moto, lakini kafa mtoto kwanza, alafu ndo akafa baba. Hilo ni jambo la msingi kufahamu. Kwa hiyo sharti ya pili, kuhakikisha uhai wa yule mwenye kurithi. Kama mtoto alikufa mwanzo alafu akafa babake, yule aliyokwenda pale zima moto atatuambia nilipofika mtoto alikuwa kishakufa, lakini baba mtu alikuwa hai. Tunapata uhakika, tuna ithibati kwamba baba alikuwa hai. Ala vile vile na ilmu ya mirathi ifahamike. Alafu kuna nguzo. Nguzo za mirathi pia ni tatu, kama ilivyokuwa sababu ni tatu, sharti zake ni tatu, na nguzo zake pia ni tatu. Ya kwanza lazima akuweko huyu anaitwa nani? Anaitwa mwenye kurithiwa. Lazima akuweko. Alafu pia alafu lazima kikuweko hicho chenye kurithiwa. Atarika. Tarika lazima ikuweko. Kuna mali, mtu kafa hajaacha chochote. Sasa mirathi ya nini sasa? Lazima aache kitu katika mali. Na mali hii tutakuja kuona katika klipu inayofuata. Si lazima iwe pesa, si lazima iwe kitu ambacho kwamba tunajua thamani yake. Inawezekana ikawa kitu hata thamani haijulikani. Kaacha kanga tu, hawezi mtu kusema mimi sina mali. Unayo nguo, unayo kanzu, unacho kilemba, unayo kofia. Mara ngapi tumeona sisi katika hizi museum watu wanafanya mnada, picha tu ambayo fulani alipiga na fulani inauzwa mamilioni. Sasa ile picha nayo inataka kufanya nini? Inataka kurithiwa, itiwe thamani, irithiwe. Zote haya ni katika mali ambazo kwamba lazima ikuwepo. Alafu vile vile lazima waweko hawa wenye kurithi. Kwa hiyo kama ilivyokuwa nguzo, ilivyokuwa sala, ilivyokuwa saum, mirathi nayo ina mambo yake, ina sharti zake, ina nguzo zake, na yote haya yanatakiwa yazingatiwe katika kitendo kizima cha nini? Cha mirathi. Na nguzo haiwezi kukosekana, lazima ipatikane, kama ilivyokuwa shuruti na vitu vingine lazima vipatikane, ili kama tulivyosema mwanzo, kama ibada nyingine lazima zote ziwe sawa. Inshallah tukomee hapa mpaka katika halaka inayofuata. Na ewe msikilizaji, kama bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Annur Islamic Online TV, hii ni channel ya Madrasatun Nur, msikiti Baraza hapa Ukutani. Inshallah fanya hivyo na utapata kuona wanafunzi wetu wanajifunza nini, na utajifunza baadhi ya mambo muhimu katika maisha ya kila siku. Hapa hatuzungumzi mambo ya darasani ya nahau na nini, tunajifundisha mambo ambayo kwamba ya msingi mtu kuyajua katika maisha yake ya kila siku. Na mpaka muda mwingine inshallah, Mungu atufungulie kheri na baraka za pahala hapa na za walimu waliopita hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.